Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti picha katika muonekano fulani hivi amazing, amependeza kweli kweli. Alafu tu akaja akaandika kwamba people with childlike excitement, anasema kwamba I hope you never lose your sparkle. Kaweka emoji za love na moto za love na star. Yakaja akasema Aziz Ki team, anasema we are typing and deleting. Huyu akaja akasema kwamba mtu wa maana kabisa, mwana Simba huna baya, mama la mama. Huyu akaja akasema kwa nini mtu mmoja huwezi kulike mara 10? Huyu akaja akasema Aziz Ki hata akisema anaumwa mpe nyuchi tu tutalipia. Huyu akaja akasema kwamba anasema who is Hamisa Mobetto? Ni binti wa binti Hassani, katokea kwenye familia ya kawaida, kasoma shule ya serikali, pia ni mama wa watoto wawili. Anajituma kwa nguvu mno ili kuwapa maisha bora watoto wake. Ni binti anayepambania ndoto zake, hekima na busara Mungu amemjalia. Katukanwa sana, lakini si kwamba hapati maumivu, ni anapata, maana yeye si roboti, ila she knows how to handle that. Hekima, busara yake ni next level. Hamisa Mobetto, I love you. Duh. Yakaja akasema kwamba umetuharibia Aziz Ki wetu, basi furahia. Huyu hapa akaja akasema kwamba mwanetu siku hizi uwanjani anarukaruka tu, anasema mpunguzie dozi hata kwa mwezi mara moja inatosha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nimecomment kabla ya wauza vitanda hawajaja. Huyu akaja akasema pia kwamba misi wangu, mabosi zangu, mwaka wa kufosi ndio huu unaisha sasa. Nilikuwa nawauliza eti mnabadilisha hayo mapazia au niendelee kuwaombea? Huyu akaja akasema kwamba Mobetto, my sister, my Hamisa, da umemaliza Aziz Ki bwana. Kwa sababu kwamba nilijua sitakosa message kama hii. Kwa sababu kwamba kipenzi cha moyo wangu, Hamisa wangu nakupenda. Huyu akaja akasema kwamba the finest. Kwa hiyo akaja akasema kwamba ndo upo na Aziz Ki South Africa. Kwa sababu kwamba ulitaka uwe naye wewe au? Anasema huyu Aziz Ki ni roho. Anasema au moyo kwamba kila pahala anakuwa naye. Anasema fuata maisha yako ndugu yangu. Akaja akasema kwamba mbona imekuuma sana, wewe ndo Hamisa au hapo unaona nimetukana? Akaja akasema nimekupa ukweli, fuata maisha yako, wacha kumfuatilia Hamisa Mobetto na maisha yake na acha wivu pia. Akaja akasema wewe ambaye unafuata maisha yako uko unafanya nini hapa kwa Hamisa Mobetto? Huyu akaja akasema kwamba wewe umetupotezea Aziz Ki wetu. Akaja akasema mashallah, wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba Hamisa, kwa sababu kwamba dhambi zako zote wapewe Wanyakyusa dia. Kwa nini Wanyakyusa? Huyu akaja akasema ki. Huyu akasema kwamba so gorgeous. Kwa sababu kwamba umefanya kazi nzuri sana kwa Aziz Ki, wana Yanga tunakupongeza. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wangu, kwa sababu kwamba mkamatilie Aziz Ki hivyo hivyo, usimuache. Kwa sababu kwamba Mobetto, ikikupendeza Aziz Ki atoroke kambini, umfiche geto mpaka mwakani. Da, ila watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Aziz Ki problems. Akaja sasa kwamba kiboko ya uchafu. Shemu wetu, asante sana Harmonize, akabarikiwa inshallah. Huyu akaja akasema kwamba kijana wetu anapiga nyeto vibaya mno, hadi mpira haoni, tunaomba umbless dada yetu. Kwa sababu kwamba boss lady, kwa sababu kwamba umekuwa bonge classmate wangu, kwa sababu kwamba tuachie mchezaji wetu, kwa sababu kwamba jasusi letu wana Simba. Yakaja akasema dada wa taifa, kwa sababu kwamba a girl living her dreams, kwa sababu kwamba umefanya vizuri sana kazi yako. Yakaja akasema wacha we, kwa sababu kwamba Hamisa Maaziz Ki.
Huyu akaja akasema kwamba msije kwenye Insta story yangu nawaomba. Kwa sababu kwamba ikiingia Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kama bado huna menu ya SME, anasema ya vifurushi vya gharama nafuu, basi uko nyuma sana. Kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto we ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba toto hilo kaweka emoji za love. Yakaja akasema anasemaje? Dada, ikikupendeza Aziz Ki asiweze hata kuamka kitandani siku ya mechi. Hawa watakuwa ni mashabiki wa Simba hawa. So wanamuomba Hamisa Mobetto amfanye Aziz Ki asiamke siku ya mechi, asiamke kitandani. Huyu akaja akasema da, kwa sababu kwamba ila watu, kwa sababu kwamba wewe leave our Aziz Ki alone. Huyu akaja watu wanacheka kweli kweli hapa hii comment. Kwa sababu kwamba na wewe kaa, kwa sababu kwamba anasema amkamue haswa. Huyu akasema kwamba nilijua tu. Kwa sababu kwamba wewe tulia wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba nilikuwa na furahi, nilikuwa natafuta hii comment ya mwana Simba. Huyu akaja akasema kwamba dada Hamisa hapo ni wapi? Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli, ni Marekani baby. Huyu akaja akasema kwamba twende na sisi basi. Huyu akaja akasema wenye roho za kwa nini wapo kwenye kikao, anasema wanawaza waje na lipi, anasema ila Mungu hatokei majumbani kwao. So huyu hapa anasema kwamba wenye roho za kwa nini wapo kwenye vikao vyao huko, wanawaza waje na lipi. Huyu akaja akasema naam, kwa sababu kwamba kabisa yani. Kwa sababu kwamba yani nikawa najiuliza wewe utakosa kuandika chochote, kumbe uko active kinoma. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sema Hamisa Mobetto ni mrembo sana bwana. Huyu akaja akasema hey gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba miliki gari kwa gharama nafuu